Na unaizungumziaje siku Tanzania?
Tanzania. Yeah.
Hujataka kuipokea ile ya kwamba mimi ni Yanga.
Mambo yanaenda lakini vizuri.
Mambo yanaenda. Unazungumziaje siku kubwa ambayo inajumuisha wanachama wengi wa klabu ya Yanga?
Kwanza ni ya kipekee. Unajua, mi naamini hata ndugu zetu wa Kenya wangeziacha zile Gor Mahia na nani wale wenzao, hizi hekaheka za Gen Z wasingekutana nazo. Ukiangalia kizazi kikubwa ambacho kiko hapa ni Gen Z wenyewe. Ndio wana hekaheka kubwa ambazo unazoziona hapa. Kimsingi ni kwamba mpira unaweza ukatumika kama sehemu ya kipekee kabisa ya kuyafanya mambo yakawa tulivu. Saa hizi hapa watu hawajadili siasa, saa hizi hapa watu hawajadili kitu kingine chochote. Saa hizi hapa watu wanajadili mpira. Kwa hiyo hata kama ungekuwa kuna jambo lingine lolote lile zito kwenye taifa hili lingekuwa tayari limeshafanya nini? Limeshamalizwa, kwa sababu moja tu kubwa kwamba watu wanapata sehemu ya kupumulia. Michezo ni sehemu ya kupumulia. Yaani kama una stress ya siasa, kama una hasira, kama unaona uchaguzi haujaenda vizuri, kama unaona kuna mambo hayaendi vizuri. Wewe sasa hivi hapa muulize kama kuna mtu yeyote analalamikia daraja la kwao halijajengwa sasa hizi. Au kuna mtaro kwao haujanyoshwa. Sasa hizi hawezi kuongea. Ama kuna jalala mtaani kwao hawezi. Ila baada ya hapa sasa akishapata hiyo comfort atarudi nyumbani, hata akilizungumzia hilo tatizo analizungumza kwa utuo. Kwa hiyo mpira ni burudani, ni ajira, ni afya, ni burudani.
Sasa hivi wawekezaji wamekuwa serious sana na tunaona namna ambavyo wamekuwa wakishindana kwenye mambo ya usajili na mambo mengine mbalimbali. Unaiona ina namna fulani inazidi kuongeza watu kwenye mpira ambao hata wale wasio wanapenda mpira kuendelea kushabikia mpira.
Sana. Mpira ni moja kati ya biashara kubwa sana duniani. Kubwa sana, mamilioni ya shilingi yanatumika kuweza kuwakilisha hilo. Ukiangalia kwa dhati hata Watanzania miaka ya nyuma ukiwatafuta hapa wakongwe ambao wamecheza mpira miaka ya nyuma, akina Lunyamila, akina Kenneth Mkapa na wakongwe wengine wengi, ukiwatafuta kwa dhati hichi wanacholipwa hawa sasa hivi wao hawakulipwa. Wao walikuwa wanasubiri makusanyo yale ya getini, gate collection. Na atokee mwamba mmoja aambie mkishinda hii kuna kiasi kadhaa. Lakini sasa hivi signing fee tu peke yake. Baba.
Balaa. Na Aziz Ki, ukiachana na Aziz Ki ambaye alikuwa mfungaji bora, wamemchukua Chama bana wa Simba.
Ndio.
Unasemaje hilo?
Mpira ni biashara. Chama anaangalia maslahi, umri unaenda, muda unaenda, na mpira ni mchezo wa umri. Ronaldo yule pale sasa hivi kwa Uarabuni huko. Lakini kacheza timu zote kubwa ambazo unazijua wewe duniani. Mpira ni kitu kinachoendana na muda, na wanacheza katika ajira yao ni ya muda mchache sana. Yaani mpira miaka 30 wewe ni mstaafu.
Kwenye hilo hilo kuna watu wananong'ona sana, wanasema mtu anahama timu kwenda timu nyingine inakuwa hana ushabiki, anakuwa msaliti. Kama vile kwenye fani ya utangazaji, ukichukuliwa ukitolewa redio hiyo ukapelekwa redio nyingine unaonekana kama ni usaliti.
Hapana, ni makosa hayo. Makosa tena makosa makubwa. Mimi nataka nikwambie jambo moja ambalo watu walielewe. Mtu pekee ambaye anaishi na timu milele ni shabiki.
Okay.
Yaani shabiki ndio mwenye timu. Si mchezaji, si kiongozi. Shabiki yoyote duniani ndio anakaa na timu misimu yote mpaka kufa kwake. Hawezi kuhama. Umenifahamu? Yani kama vile ambavyo kuna watu wanasubutu kuhama mpaka ukoo ujue. Kuna makabila watu wanahama ukoo Tanzania hapa, kaskazini huko.
Hadi dini.
Watu wanahama dini, lakini huwezi kuhama ushabiki. Umenifahamu? Kwa hiyo mchezaji, yani hata leo hii Aziz Ki alikuwa anatakiwa juzi hapo. Sio umeona makelele? Ndivyo ilivyo. Naye anaangalia maslahi yake. Isivyokuwa bahati ni kwamba wengi tunaangalia mapenzi yetu, hatuangalii maslahi ya wengine. Mchezaji ile ni biashara yake.
Na kwenye upande wa watangazaji
The same. Ni kitu kile kile.
Sababu unajua kuna kipindi walinyosha vidole, wamekimbia huko, wameenda huko.
Hapana, maslahi. Tunaishi kwa maslahi.
Ikitokea media nyingine imemtaka Zembwela, maslahi yako juu zaidi ya hayo nayo yapata sasa hivi.
Sasa kuna vitu vya kuviangalia hapo. Unajua hebu toka hapo. Kuna mahali unaweza ukawa mfalme, alafu ukaondoka ukaenda kwenye mji wa wafalme.
Kama mtumwa.
Mkawa wafalme.
Okay.
Kwa hiyo hicho ni cha kukizingatia sana. Kuna sehemu wewe utakuwa mfalme na kuna sehemu mtakaa na wafalme. Hilo la kwanza. Maslahi sio kila kitu kwenye maisha. Umenifahamu? Una amani?
Kuna mtu mmoja aliwahi kuandika akasema, lipi bora, ulie kwenye Range Rover ama ufurahi kwenye bodaboda? Eh? Furaha ni kila kitu kwenye msingi wa maisha. Kwa hiyo mimi sikatai kuhusiana na maslahi, wala siwezi kukataa maslahi. Duniani hamna mtu anayekataa hela. Lakini je, nina amani? Mimi nitakupa mfano. Sasa hivi litokeo lishangazi. Eh? Linakuhitaji wewe mdogo wangu. Eh? Linakuhitaji wewe ulihudumia lishangazi. Naomba ukae vizuri hapo kwenye lishangazi. Eh? Lakini nyuma ya faili ya lishangazi, faili sio zuri. Eh?
Baba hajatulia au maradhi.
Sio hajatulia tu, afya imetetereka. Ila unaambiwa bwana, kuna nyumba iko Madale, utaishi pale, kuna milenji na milandi cruiser. Vipi bwana?
Afya ya msingi sana.
Eh?
Afya ni jambo la msingi sana.
Na afya ndio amani. Eh? Kwa hiyo mimi sikatai
Kwa hiyo tutasema ni bora ugali dagaa wali.
kuliko pilau la masimango. Kwa hiyo mimi sikatai, natamani sana hela nyingi. Mwanadamu yote sio mimi. Mpaka leo GSM na Bakhresa bado wanaendelea kutafuta hela.
Kabisa.
Wangekausha basi zinawatosha. Lakini wanaendelea.
Tafuta hela.
Bakhresa anauza mpaka chapati. Ushawahi kuziona chapati za Bakhresa? Zinakaa kwenye friji, picha linaanza.
Unachukua tu unapasha
Sasa mama anayesukuma yule mbona amwachie? Unachukua?
hela.
Waambie kabisa uwanja mdogo kwa Yanga, uwanja hautoshi.
Si angemwachia? Angemwachia yule mama anayesukuma mtaani.
Yeah.
Lakini tutakabana baba.
Kuliko Sawa, nikimaliza kwa sababu nimepata nafasi ya kukuona leo, nimekutoa kwenye mpira kidogo.
Kama masimango. Kwa hiyo mimi sikatai. Ndio. Natamani sana hela nyingi.
Hii ni kwenye upande wa filamu.
Mwanadamu yote sio mimi.
Ulifanya zamani sana miaka hiyo na kina Mariam Max.
Mpaka leo GSM na Bakhresa bado wanaendelea kutafuta hela.
Sasa hivi wanakurudisha tena.
Wangekausha basi zinawatosha.
Kwako unaionaje na unaichukuliaje?
Lakini wanaendelea.
Tafuta hela.
Bakhresa anauza mpaka chapati. Ushawahi kuziona chapati za Bakhresa?
Kuna kitu kinaitwa wine,
Zinakaa kwenye friji, picha linaanza.
Unachukua tu unapasha.
Sasa mama anayesukuma yule mbona amwachie?
kinywaji
Wanywaji wanakijua. Wine ina sifa ya kipekee, kadri inavyokaa muda mrefu ndio inaongeza ubora wake.
Kondo wewe sasa.
Yeah.
Okay, tunasema unazeeka
Na utamu wangu kama mua maini.
na ng'ombe azeeki ma? Okay.
Yaani uwezo kaenda buchani ini likawa limepunguza bei kwa sababu laini mzee la ng'ombe mzee.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Hii nini?
Sasa hivi uko kwenye jua kali eh?
Asante sana. Ya. Lamata alinifuata na akanitaka niweze kushiriki kwenye jua kali na maslahi yakawa mazuri sana na ushawishi ukawa mzuri kutokana na aina ya story. Mimi sichezi kila kitu isipokuwa bahati kwa umri wangu, nafasi ambayo Mwenyezi Mungu amenibakishia sasa ni kuirudishia jamii, kuifundisha, kuielimisha na kuiburudisha, sio kwenda kutafuta umaarufu. Mimi nafikiri nimekuwa maarufu tokea miaka 90 huko. Wewe unaenda ukawa mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanaambiwa usijisaidie hapo. Wakati mimi niko kwenye TV, sio?
Mdogo kabisa.
Yeah. Kwa hiyo sasa hivi sitafuti maarufu. Sasa hivi naitunza heshima yangu. Kwa hiyo sio kila kitu nashiriki. Cha kwanza nisikilize story yako inahusu nini. Yaani usije mimi ukaniletea story nikae chini ya mwembe afu niangukiwe na dafu. Jambazi anaingia kuiba anavua viatu.
Eti.
Hizo story mimi sifanyi. Mdogo wangu Kide anasema jini anavuka barabara anaangalia huku na huku jini yani.
Kushoto na kulia, hizo stories.
Kwa hiyo story ambayo Lamata alikuja nayo ni story ya kijamii inaonyesha migogoro ambayo inapatikana ndani ya familia hasa hususani wanandoa. Kwa hiyo nikaisikiliza ile story, nimeichukua ile character na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, si kipaji tu peke yake, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na jitihada zangu nitafikisha ujumbe kwa hadhira.
Kakangu, mimi nikushukuru sana.
Mimi niwashukuru sana.
Asante.
Asante kwa heshima hii.
Asante.
Salamu kwenu wote.
Zimefika. Bana, tuko live bado tulikuwa.